Zari the Boss Lady limemkuta jambo jamani, huko alipo inaelekea na juta kweli kweli kwa kitu ambacho amekifanya, na mdomo wake ndio umemponza. Wanakuambia hebu chunga ulimi wako, chunga mdomo wako, kwa sababu iko ambacho unakitoa leo kinaweza kikakugharimu katika maisha yako yote, na ndio kitu ambacho kimemkuta Zari jamani. Amechezea za uso kutoka kwa mume wake Shakibu. Mwanaume akikasirika bana, unaweza ikawa umepata bahati wa kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye yani hana neno, yani hapigi zoga sana, ni mpole, lakini siku utakapomkwaza hiyo adhabu atakayokupatia ama iko kipigo chake utaita maji mma. Na ndicho ambacho kimemkuta Zari. Mume wake amemfanyia kitu cha ajabu kweli kweli mara baada ya Zari kusikika akimuita mume wake huyo fala. Of course ni habari ambayo ilisambaa kweli kweli kwa siku za hivi karibuni, ni ile issue nzima ya kule Marekani ambapo ama London kule ambapo Zari alienda kwenye ile show na yakatokea mambo mengi sana kwamba hakuweza kuperform na watu wengi sana wakapaniki na mambo mengine kama hayo, ikiwemo promoter wake ambaye ni Lady Na akavujisha mambo mengi sana. Sasa hilo jambo bana, kuna vingi sana ambavyo vimeambatana na hiyo issue of course, yani kuna vingi sana ambavyo vimeambatana na hiyo issue likiwemo hilo la voice note ya Zari kuvuja ambayo alimtumia huyo promoter wake Lady Na na kuzungumza maneno mazito juu ya mume wake huku akisikika akimuita fala. Amezungumza vingi, lakini hilo fala ndo limebebewa bango kweli kweli. Tukamuuliza hivi, Zari, wewe kweli ndo wa kumuita mume wako fala? Ni kama unamdharau fulani, hata kama ni yuko hivyo, haitakiwi kufanya kitu kama hiko. Sasa Zari alifanya hiko kitu akijua kwamba anayemwambia bana ni mtu ambaye anamwamini sana na alikuwa ni katika lengo la kumsaidia mume wake. Sasa bana Shakibu ambaye ni mume sasa aliyeitwa fala, mara baada ya kusikia hayo yote na kuyashuhudia yanayoendelea, bana hivi ninavyokuambia Zari sijui kama atakuwa na ndoa tena, kwa sababu hii naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza Shakibu anaonekana akiwa peke yake Uganda, ikiwa tumeshazoea akiwa anaonekana na Zari, watu ndo hapo wameanza kudoubt, lakini pengine haujui mwanzo ulikuwaje mpaka kufikia hapa ilipo sasa. Imekuwaje Zari amemuita fala Shakibu kwa kupenda ama kwa kutokupenda? Na baada ya kuitwa fala Shakibu amechukua uamuzi gani? Uamuzi mmoja ndio nitakwambia hapa kitu ambacho amekifanya Shakibu mara baada ya kudharauliwa na mke wake ambaye ni Zari. Kuna ujumbe ambao aliushare kupitia kwenye Instagram page yake, lakini Snapchat pia kuna kitu ambacho nimekinyaka. Design fulani hivi kama anahitaji ku move on. Anajua unaona kabisa kama huyu mwanamke mimi naona kana anipanda kichwani. Anaidharau vipi mbele ya hadhira? Anaidharau vipi mbele ya watu mimi kuniita fala? Hata kama ndio haukukusudia ndio imekuwa hivi kweli kweli. Bana, unaelewa? Kondo kitu ambacho kimeendelea kwa sasa. Kwa hiyo Zari bana, kuna kitu ambacho amefanyiwa na mume wake. Of course ni kupitia voice note ya Zari ambayo madai yake anasema kwamba alimtumia Lady Na. Sasa unavyomwamini mtu na kumwambia mambo yako, jua kwamba utakapokorofishana na huyo mtu, siku atakuja kuvivujisha, yani atakuja kuvujisha mambo yako yote, siri zako zote ambazo uliwahi kumpatia. Ndicho kilichotokea kwa Lady Na pamoja na Zari, ama ndicho kilichotokea kwa Zari. Zari bana, mume wake amefanya maamuzi magumu mara baada ya Zari mwenyewe kumuita fala. Sasa ni maamuzi gani ambayo ameyafanya? Sikiliza kwanza kisa kilivyokuwa mpaka kufikia hatua hiyo Shakibu. Of course kwenye hiyo voice note Zari anasema kwamba alikuwa anajaribu kumuelekeza ama alikuwa anajaribu kumwambia Lady Na ikiwa unaenda kule Marekani, unajua Shakibu si mtu ambaye ana uzoefu wa kusafiri, kwa kuna vitu ambavyo anaweza kaulizwa, na alimchukulia Shakibu kama meneja wake. Kwa kuna vitu ambavyo pengine angeweza kuulizwa na ana experience, kwa akajibu ovyo, kwa alikuwa anamwambia promoter yake ambaye ni Lady Na kwamba inabidi ukae na Shakibu, unaona, umuelekeze namna atakavyoweza kuongea na watu, unafahamu, ili asije akaharibu huko bana, kwa sababu yani yeye sio mtu wa kusafiri sana. Yani sehemu ambayo aliwahi kwenda ni Dubai, kwenda huko London sijui wapi hajawahi kusafiri na mambo mengine kama kwa asije akaharibu. Kwa ndo akawa anamwambia Lady Na umfundishe jinsi ya kuongea na watu sababu ni muoga. Kwa wasema ni Shakibu jamani ni muoga, hajiamini, na ndio pale akamwambia ni falafala hivi ila anampenda hivyo hivyo. Yani kama vile mtu anakuambia ni fala lakini nampenda hivyo na ufala wake. Ndio kitu ambacho kilitokea pale, anakuambia ni yani falafala, yani nampenda hivyo hivyo ila hajiamini, unaona? Yani ni hivyo. Kwa ni voice ambayo ilisambaa kweli kuliko watu wakilichukua lile fala, na ni voice ambayo haikusambaa tu Tanzania hapa, ama sio Bongo tu, bali ni hata Uganda huko, ni kitu ambacho kilizungumzwa sana sana sana. Na ile voice note bana, alikuwa anazungumza Kiingereza lakini na Kiganda pia mule ndani. Ko mambo yakawa mengi kweli kweli. Kwa watu wakalibeba neno fala kwamba imekuwaje mpaka anamuita mume wake fala, kwamba yaani hamuheshimu. Lakini Zari akasikika tena akijibu bana kwamba ni kwa nini alimtumia ile voice note Lady Nana kwa nini alifanya hivyo. Kwa akaeleza, alisema kwamba yani alimtumia Lady Nana akiamini kwamba ni rafiki yake. Kwa unajua mtu ukiwa na rafiki una kila sababu ya kumueleza rafiki yako chochote kile. Kwa hiyo akafunguka akasema kwamba yani yule ni nani rafiki yangu, kwa hiyo nilimwambia hivi ile ongea na mume wangu, sababu mume wangu yani hana uzoefu wa kusafiri. Unaona, nampendea hivyo hivyo, ila ni mtu ambaye hajiamini, ana paniki haraka, ni fala hivi, ni mtu mwoga na wasiwasi. Ni sawa unajaribu kumwambia mtu hivyo. Pengine sasa tujui kwamba Zari alitumia neno fala kwa tafsiri ipi. Unaelewa? Kwa sababu mwingine pengine ameshazoea kusema tu fala. Kwa katika neno lolote atakaloliongea basi utakuta fala ipo. Akivumishi hivi, unaelewa? Kwa pengine hiko ndo kitu ambacho pia amekifanya Zari na mambo mengine kama hayo. Sasa kitu ambacho kimetokea sasa ni kwamba mara baada ya hayo yote, Shakibu siku ya jana ameonekana bana kule Uganda akiwa peke yake, Kampala, Uganda. Na tangu wafunge ndoa hawa wawili wanaishi pamoja. Inakuwaje Shakibu anaonekana akiwa peke yake? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kwa Shakibu ameonekana akiwa peke yake na alienda kufanya charity. Alienda kufanya charity, ni jambo zuri ili kweli kweli. Sasa inakuwaje siku zote wewe unaongozana na mke wako, mnashirikiana hata Bongo unamsindikiza. Leo hii umeenda huko Uganda, alafu umeenda peke yako. Kwa watu wakawa wanasema kitendo ulichokifanya Zari kweli kabisa sio kizuri. Unaona? Yani sio kizuri kabisa kabisa. Kuna hii posti moja ambayo aliposti alafu akaandika music is spiritual, you don't play with music. Kwa alikuwa ni kama anajifariji mwenyewe kupitia muziki. Lakini ndio hivyo alionekana akiwa Uganda peke yake. Lakini kabla ya hilo kutokea ni kwamba kuna siku aliweza kushare ujumbe kupitia kwenye Instagram page yake, jambo ambalo of course kwa sasa imefutika ama amefuta hiyo posti kwa sababu iliambatana na comment nyingi kweli. Kwa hiyo akaamua tu kufuta ili mambo yasiwe mengi, ambapo aliandika upendo unaweza kukufanya uonekane mjinga, lakini kiburi kinaweza kukufanya ukose kitu ambacho hautaweza kukipata tena. Na ujumbe ambao aliuandika mara tu baada ya ile voice note kusambaa ikionyesha Zari ambaye ni mke wake akimuita fala, yani tuseme akimzungumzia jinsi Shakibu alivyo kwamba ni muoga, hajiamini, ni mtu wa kupaniki. Yani kama unatoa siri za mume wako kwa rafiki yako, yani kwa mtu mwingine, ndio vile sasa zimevuja kwa kila mmoja sasa hivi anamjua Shakibu ni mwanaume wa aina gani, unaelewa? Kwa yeye kama yeye akaja na ujumbe akaandika upendo unaweza kukufanya uonekane mjinga, lakini kiburi kinaweza kukufanya ukose kitu ambacho utaweza kukipata tena. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huenda ni upendo ndio ambao umemfanya yeye awe hapo na mambo mengine kama hayo, na akiendelea kuonyesha kile kiburi kwamba akaondoka na vitu vingine kama hizo, kwa hatoweza, yani akiondoka kwenye mikono ya Zari pengine atapoteza almasi. Ama hapa anajaribu kumwambia kwamba Zari, mimi nimekupenda na ndio maana naonekana kama mjinga kwako, lakini kiburi chako utakaponiacha mimi hutoweza tena kunipata mtu wa namna yangu. Pengine ndicho ambacho alikimaanisha. Kwa hiyo ni kama design fulani vile kwamba hata yote aliweza kutokea, lakini yeye bado anaendelea kuwa na nani, na Zari, kwa sababu nikiendekeza kiburi ama nikisema niondoke kwa jazba sitoweza kukipata tena kile ambacho natakiwa nikipate. Yaani kiburi kinaweza kukufanya ukose kitu ambacho hautaweza kukipata tena. Kwa pengine bado anampenda Zari licha ya kwamba amemdharau na kadhalika, bado ataendelea kuwa naye. Lakini hili la leo ama jana ameshare hii post kupitia Snapchat yake, lakini hata YouTube pia, kule Instagram ameweza kushare hiyo posti akiwa kule. Na katika posti zake zote za sasa hivi kwenye comment lazima ukutane na watu wanamzungumzia Zari. Wengine wanamwambia kwamba Shakibu, tuliambiwa hujui kuongea, hujui kuongea au hujui Kiswahili, sawa. Unaona, yani niseme alimwambia tuliambiwa hujui kuongea. Anajaribu kumwambia Shakibu. Lakini mwingine akamwambia, mwingine akacomment akasema kuna hii posti ambayo Zari, Shakibu aliweza kuiposti akiwa kama airport hivi ama kwenye ndege. Kwa mtu huyo akamuuliza akasema, Shakibu unarudi peke yako? Ukiulizwa maswali hapo airport, unaona, yani kwamba unarudi peke yako, ukiulizwa maswali hapo airport utajibu nini? Kwa sababu tumeambiwa na Zari wewe ni kama mtu fulani hivi ambaye yani huelewi elewi hivi, unajua kama hujui. Yes, ndio kitu ambacho kimeendelea hapo. Kwa Shakibu, by the way jamani, kwa sasa hivi huenda ikawa ameachana na Zari kwa sababu ni jambo ambalo halivumiliki, kwa ameamua kukaa na Zari pembeni kabisa, kwa sababu awali Shakibu alikuwa anaishi Uganda, ndo maisha yake yapo huko, japokuwa South Africa kulikuwa na biashara zake, lakini tangu aweze kuwa karibu na Zari tunamuona kipindi cha kwanza mara nyingi sana kila weekend alikuwa zake kule South Africa, anaspendi na Zari, tena anarudi zake Uganda. Na kuna kipindi walikuwa wanarudi wote Uganda, wanaenda South Africa. Lakini hii mara baada ya kutokea Wakati walishaoana walikuwa wanaishi pamoja, afu hii yani ni jambo la baraka, hii ni charity, inakuwaje anaondoka bila Zari? Kwa watu wamekuwa na doubt hapa kuona kwamba Zari ameivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Kwa mwanaume ambaye unaisikia sauti hii jamani, ingekuwa ni wewe ndio umefanyiwa kitendo hiki, yani Zari bana amekuzungumzia vibaya kwa rafiki yake, licha kwamba ilikuwa ni jambo pengine alitaka asaidiwe mume wake, lakini unaongeaje? Yani unautoaje udhaifu wa mume wako kwa rafiki yako? Na mwisho siku ndio hivyo sasa vinakuja kuvuja. Yani ungejisikiaje? Na unamshauri nini mume wa Zari kwamba ni maamuzi mazuri aliyochukua yeye ya kuondoka ama ni kitu gani akifanye? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia.